Huyu unayemuona hapo aliuawa kupitia mitandao hii hii ya kijamii. Anaitwa Pop Smoke, ni msanii wa muziki ya kufokafoka kutoka nchini Marekani na alivuma sana miaka 2021, miaka 2022. Lakini ni nini hasa kilisababisha akauawa? Na hilo kosa hata wewe unalifanya na linaweza kukusababishia umauti au matatizo katika maisha yako. Pop Smoke ni kijana, kwa hivyo alivyokuwa anapata maisha yake alikuwa ana enjoy kama unavyoenjoy, akawa anaonyesha ufahari wake wa fedha kama unavyoonyesha ufahari wa fedha, lakini yeye akaweka katika mitandao ya kijamii, na katika kosa alilofanya yeye alishare eneo ambalo yeye yupo. Kwa hivyo watu wakaona address ya nyumba ambayo yupo, kisha wakaanza kumlia timing, wakampitia mara ya kwanza, wakasurvey, wamesurvey, wakasurvey, wakaona hapa tunaweza tukaingia. Baada ya kuingia wakampotezea uhai wake. Na wewe unafanya kosa hilo hilo, una share maeneo ambayo unaishi, una share taarifa mbalimbali. Kuna taarifa ambazo usishare katika mitandao. Kuna taarifa za watoto wako, taarifa za familia, nyumba wanaokaa familia yako, kiasi cha fedha unazotembea nazo kwenye gari lako. Kuna taarifa nyingi ambazo wewe unazishare, lakini hizo taarifa kama akitokea mtu anataka kutumia kwa nia mbaya, anaweza akakudhuru. Mitandao ya kijamii tunaweza tukaitumia bila kushare taarifa zetu nyeti kwenye mitandao ya kijamii. Kaa salama, mitandao ni mizuri, lakini inaweza kukupotezea uhai wako. Naitwa Dukahuru, until next time. Stay safe.